What's it called? Since we're talking about money, if you work in a bank or you work in a financial institution, kwanza to join, nataka tubonge juu ya net worth, because I ended up arguing with this asshole. Okay, I didn't argue with him. I just nilimwenjoy tu kidogo like twice and then nikamwacha. But I loved the way kuna msee anafikiria your net worth can grow by 50% in 2 years. Hivo hivo. The people who net worth zao grow hivo ni akina Bill Gates, akina Jeff Bezos, akina Elon Musk. Unajua, these are like Elon Musk ina grow hivo 'cause hatukuwa na Starlink.
Yeah.
All of a sudden kuna Starlink, like, oh shit. Ukiuliza like, kwani Elon Musk ni mrich, naandika Starlink, Tesla, gani tena ile X, kuna mpaka The Boring Company.
Yeah. Tesla. X.
Unajua hiyo kwa nataka kutengeza nao matunnel za kutravel. Cheka hivyo.
Yeah.
Yeah, this dude was doing that shit, like The Boring Company.
Yeah.
Anafaa. So the whole idea was, they're still experimenting, it is to create, I think ni vacuums chini ya, like wana dig holes, I don't know, alafu now you move at whatever speed. So ilikuwa inafaa kuwa like I think a trip from New York to LA would take how long? Some ridiculous shit, man. Like it would take less than an hour, if I'm not wrong.
Yeah.
Yes. So this is what, but now you ask me, which company does even hata tusiende mbali, William Ruto, company ya William Ruto inaitwa nini?
Even you got amesema nini yake ni
Apart from Weston Hotel, what else do you know?
I don't know.
Now Weston came after the chicken.
I don't even know his, yeah, I don't even know his poetry.
So the chicken company ya nani inaitwa nini?
Yeah, I don't know. I don't know.
Yeah. So natry kuangalia hiyo Los Angeles to New York.
Like
Acha nicheki.
Because pia nani alisema he has biashara yake ni mkulima you guy.
Nani?
Duale.
Yeah, he has cattle, he has
Yeah, he has cattle. And of course they all have kitu nilicheki in common now. If recently acquired asset. Ukiulizwa, like, can you state how you've generated that since before, since the last time you were here? Unasema recently acquired asset. I think nimesikia hiyo na ma CS watatu. Recently. Unacheki. Pia nani, Wahome kuna kitu pia amebuy majuzi. How?
So nakwambia like it's bullshit. Alafu now when you go to the comments, you have people telling you you don't understand money because money grows like that.
Yeah.
So because there's one person ile hata utasikia nikiteta juu yake, Chirchir alisema I think his money went from what to what. It was a very small, his wealth grew by 27 million. As soon as I saw that, I knew he was lying. And the reason why he lied is because he saw akisema ukweli watu watajua amesema ukweli. So Chirchir alisema yake ili grow from sijui ni 482 to 549. So it grew by 27.8 million in 2 years. That makes sense. When you have someone like Soipan Tuya akisema yake ili grow from 156 to ilikuwa ni 230 something, because I remember it was seven, it grew by 77 million. Yes. I have a problem with that because I'm there like, as a side hustle, your side hustle is making 3.5 million shillings a month.
Yeah.
Your side hustle, a business you're not giving 100%. Alafu kuna msee mmoja alibaki amepost akaandika vile after 2 years we've broken even. Kuna msee alikuwa ametweet hivyo on Twitter, like after 2 years we've broken even and even moved to a new office. After 2 years, broken even. And that's when you give a business 100% attention.
Yeah.
If you're giving your business 0%, because unajua a CS job is full time. So if you're giving it, there's no way your business is itaendelea kugrow at hata net worth ya huyu mother anaitwa nani, whatever, unless iko still attached to stocks, because I'm sure yake iko attached to stocks za akina HP. That's why it's growing.
Yeah.
Otherwise ingekuwa kama hii ya Kenya ati sijui it's attached to real estate. Real estate does not grow that fast. Mtu anakudanganya ati buda jo nunua hii piece of land, in 2 years time value itakuwa 15. Kwani wewe usingoje hiyo 2 years uuze nayo 15? You understand?
Yeah. Yeah.
Like, why are you in a hurry to sell it to me?
Yeah.
If it's only 2 years time, it's going to have whatever more. So this is
Yeah. But it makes sense. Nini wamesema so far zile pesa tumepatiwa in terms of loan na grants ni how much? Na ukiangalia zile like What has it done?
Oh, Yeah, there's nothing that it's done.
Si ni biashara za hizi raya. Of course you've been wondering. Hujaona ati sijui kuna hata wase walikuwa wanasema ati Ruto sijui opened sijui kitu twice. Alikuwa amesahau, alikuwa amefungua tena.
Ameopen haka nini. Alafu angalia shit nilikuwa nasema, like you just need to look at content creators, eh?
Akaiopen tena. Yeah.
Look at even someone like Obinna. Unacheki time nikikuuliza how far is Nairobi from Kapseret? That's how much work this dude does to make his money. Like on Monday, I remember like I was watching his channel on Monday and it was just ridiculous. Like the amount of interviews, because these things look simple, eh? But we mwenyewe unajuaga the way this shit is not that simple. Like for him to do that amount of content in one, and that's what it takes to be rich.
Yeah, if you do
And this is not just in Kenya. This is still what it takes to be rich even in America.
Yeah.
Ukionaga mse kama Kevin Hart. Kevin Hart mpaka waga na ile shit ya "You will not outwork me." These dudes, they have like,
So unasema like, yeah. Like, si hata
check it. This is on Monday. Acha iza nimekunini. On Monday Obinna alido interview ya Magix Enga, akadu ya Wambo Ashley, akafanya ya Steve Simple Boy na akafanya ya Steve Mbogo, si ndio? Those are the shows that he did live. And then there's always the episodes that are not live. And then on Tuesday, Martha Karua, on Thursday that is, Martha Karua and Oscar Sudi. The distance between Martha Karua and Oscar Sudi ni whatever, how many kilometers that he had to cover just to do that. And he's doing all this just to be able to maintain a millionaire lifestyle, not a billionaire lifestyle, a millionaire lifestyle.
A millionaire lifestyle.
Wewe unatudanganya, oh, you have the best farms all of a sudden, you have the no. This dude tukiwa na Obinna hapa si alisema iko na farm.
Yeah. Yeah.
So hii farm yako, kwa nini farm za politicians ni waga the best? Sisi wengine our farms, our chicken die. Mi unajua, mi ni shani nige.
Yeah, si ni kama kuna mse, this guy who has been vetted for NIWA, alikuwa naikuwa ni what ama ni, yeah, this 32 year old, is it 32?
Yeah. He said he's 30, he's worth 31 million.
Si ako na majani chai, sijui mandizi mpaka hata kucha karibu hata ni slap mandizi zetu. Like, fuck you bananas.
Vile.
Kwetu na mandizi bob, but they're there like, you know the amount of time it takes for mandizi to grow, you guy. Niko like, kwani what does he know about water and irrigation?
Yes.
Mpaka his crops are just right. Eh? His crops are cash crops, you guy. Eh?
So, but yeah, so this is what it takes. And I also gave the example ya Mkurugenzi.
Yeah.
Mkuru iko na show Netflix. I think show mbili ziko Netflix, yes? Bado majuzi alikuwa ameenda kudo show LD. Alikuwa pia anasaidia kwa hii show ya Njugush. He writes movies, does his YouTube channel, does a lot of videos on it. All this work just to maintain a millionaire lifestyle, yes?
Yeah.
For someone to lie to you that they do their job in the office and then their side hustle inawaletea hii pesa yote, alafu you just believe the nonsense. Alafu watu wakiquestion uko like, "Oh, you have a poverty mentality." Wewe na hii rich mentality yako imekufikisha wapi? That's number one. Number two, wanataka kuniambia kwa nini huu president wetu kama iko na this rich mentality, kwa nini haja to change country? Kwa nini hajaenda kwa China akaambia we have a rich mentality, then tukaamka asubuhi tukapata tuko Yes.
Like, it may translate to wealth, yeah.
So this is some monkey economics. So kosha deal na wealth, and you can unaweza to shed some light on what it would take for your net worth to grow by 50% in 2 years.
Shed some light.
Because Ian, mi siwezi kudanganya jo, mi mkinifundisha hiyo 50% 2 years, oh shit man, I'll be sad man, like shit. Wacha nione jo nini ni gani jo, wacha tuende hapa jo, nikwambia ile story ya compounding, because that's compounding, yes. So wacha tufanye the compound interest calculator. So we are working with 25% per year, si ndio? 25% per year. Let's continue with recommended nini. Let's start with $1,000. Wacha tu tuanze kidogo tu. $1,000, si ndio? Every year we make 25%. And then let's see, the election cycle inakuaga every 5 years, yes?
Every 5 years. Hata ipatia 4.
Yes. So after five
Tuseme moja moja ako amegenerate.
Yes, after 5 years value itakuwa, si tulianza na $1,000, $1,000 yetu itakuwa 3000.
Whatever.
That's after 5 years, yes.
Yeah.
Let's see what happens to this same value after 15 years, sindio? Uone ile pesa takuwa tulianza na $1,000, tulianza na $1,000, after 15 years tutakuwa at 40,000. Budacha, value yako itakuwa imegrow na 40. Alafu utaambia msee that this makes no sense. Unacheki msee anakuambia this makes sense. Unafikiria maparo wako hajaishi for 15 years? If they were told that, unajua nini, hii pesa kidogo chukua, sikia hii, yeah. Enda chukua hii nusu milioni, yeah? Weka, after 15 years hii nusu milioni itakuwa 20 million. If your parent does not take that shit, utakuwa mad at yeye. Utakuwa like, mi siendi shule, wajata hakuna haja tuende chuo. Unakaa chini na tu na paro wako, okay, saa ukienda shule itabidi utafute kazi, lakini tukichukua hii half a million, wewe kwetu mjinga tu hapa kwa nyumba, lakini tuchukue hii half a million to invest pale, after 15 years itakuwa 20 million. Every person would take that, you see, because if Oscar Sudi can survive without an education, I can survive without it.
Yeah, 'cause you also
Shit. Kugrow na 25% per year is ridiculous, man. So I don't know, but it is what it is.
That's where we are. That's where we are. But of course, wase wanapendaga those success stories.
Yeah, they make life look easy.
They make life look easy.
And life is hard, man. Life is fucking hard, man.
Life is hard, man.
Life is, oh shit, man. This shit is, it's not easy.
Yeah.
No one has it figured out. And then the people who make money are the people who grow slowly kabisa over a long period of time. Most people who grow very fast over a short period of time waga wanaend up wamenini. Aje hivyo?
Yeah.
Nasikiaga wase wengi walio win lottery end up being broke.
Yeah. Yeah.
Yes, because you think it happens like this.
Because you're trying to umeingia kwa, first of all, is you're not wealthy, because if you made that every month, then maybe.
The same thing hata hizi do za kina say I won't be surprised a few generations from now, the Kenyattas, the money won't be there, because these other generations don't know about how to work for money.
Yeah.
They just know. Afu unajua the way that money is distributed after a few generations, aye, because at some point kutakuwa na fala fulani itadinya na ita end up na watu wengi kabisa. Hiyo shit itakuwa distributed so many times and then they'll misuse the money. Then you have the Rutos also, the same shit, never worked hard for this money. The Railas never worked hard for this money. The what, the Duales, it is a 980 million. Where was it gotten from? What has he done? What has he discovered?
Yeah.
Making a billion shillings is hard. Yes?
Yeah.
A billion shillings is hard.
Very hard.
So there's nothing zile hizi raha zote after a few generations hiyo do itakuwa imeenda because no one worked hard for it. So there's no skill to pass. Like, what skill is Uhuru Kenyatta passing to Ngina? What skill did Ngina Kenyatta pass to Uhuru? There was no skill to pass. It was just wealth.
Just wealth.
Like, we chukua.
Just so bad.
And remember the way he struggled. Check vile he struggled with alcoholism, yes?
Yeah.
Because yeah, and so I don't know. But for people to think ati kutengeneza do ni that easy mpaka you can have this job. So someone is worth 790 million, yes? Leaves his very comfortable 790 million wealth to come and be the CS for education place tutakuwa tukimtukana na tunamtandika every day. Tuko like, kwa nini?
Kwa nini?
Hakuna, no one will deal with that shit.
Nah. 'Cause nani mwingine nilisikia, ukisikia like what they used to, even nani anaitwa nani, Waiguru.
So
Waiguru inasemekananga before hata akuwe kwa, alikuwa ni CS wa devolution. Yani alikuwa ameacha a very good job. She had a very good job. Unashangaa kwa nini hawa wase huacha, sijui they were like even Kitui, Mukhisa Kituyi. Sijui alikuwanga sijui nini wa UNCTAD or something. But unataka unamcheki anataka kung'ang'ana for some political seat up.
Yes, because there's too much money to be made.
Yeah.
Wacheki. So tuko karibu ku open up lines. Kuna Will M anasema niko wealth management Buda, na pia we deal with portfolios for some well-known people kama MJ Mzunye. MJ Mzunye ni mgani?
Cheza chini ukishika rada hapo, sijanyita rada. His pension and general investment accounts don't even earn that much. Yes, that's the nini. Then kuna msee fulani hapo anaitwa Infinity Content anasema, "Obinna, working tirelessly isn't a business. A true business should operate without the owner's presence." You see the bullshit? That's the bullshit I was talking about. We ulionaga Kirubi? Kirubi was not in working till he fucking died.
Yeah, alikuwa hapo, you guy, yeah. He was there.
Eh? This is only politician businesses. A lot of people, they work, ndo utasikiaga ile like these people stay in the office. Ilikuwa gani mse kama ile, I think I remember watching session fulani hapo yao, ilikuwa nani, Mutula Kilonzo, akisema vile huamkaga asubuhi ana swim and then he's in the office sijui by what time. You have to, hii shit ati biashara inadu pale, wewe unadu pale, it's very hard, especially when you are starting. Eventually, when you have the conglomerate, yes, you don't have to work as much, yes. But as that shit starts, Sudi has been in politics for how long? Ni time gani alikuwa pale akishughulikia zile ng'ombe? Hizi ng'ombe ukufa. Unaamka hivyo, like, you need attention, because what's going to happen is you need to give your business the attention.
Ng'ombe udedi.
People are going to steal. Usicheketa kujenga hao Kenya, wasikia vile wasulia msee yuko majuu anatrai kujenga keja Kenya. Hizo keja ujengwa because there is no one to supervise.
Z.
Acheki. So everything needs your attention. Wase waja nini, wewe unacheza jo hizi wase uiba. So but anaitwa nani jo? Ernest, whatever the fuck, good for you, at least you don't nini. Kuna msee amesema kuna history ya George Ruto, ati he owns some athletes. So William unaweza tujoin, because William, I think niliona alishanunua link, eh? Leo vile tumesema jo, leo si ni watiaji, tunasema tu, have you supported Rapture the Scientist? Then join us.
And I think nini?
So kuna nani tena?
I think haikai mbaya, si ndio?
Walter Oyaya, unaweza tujoin ukitaka, na pia Brian Cheche. Yes, I think it's dark, but it's there. I mean, it's good, man. Wajana vile tulizoesha wase light ya iPhone. Now this is alive. This works anywhere bana. At least saizi watu wanajua, do not buy a Sony camera, just buy an iPhone. So yeah, Will M, ukitaka kutujoin unaweza tujoin. Mtu yote unataka kutujoin, make sure umetuprovia kuwa umelipa, umechukua stand up ya Yes, alafu oh, Rogers Mvua, asante sana for the super chat, eh?
Ya Mr. Raf. Yeah.
So nini, asante sana for the super chat. Alafu nani, Rogers alikuwa amesema nini? Kwani hiyo kamera mpya sio OLED? Great job. Hakuna OLED camera, buda, hakuna OLED camera. But now there's some interesting news, eh? Nimesikia juu kuna TV mpya imetokea juu. Unakuwa tukiona a 2000 nits TV hapa. That Rapture dude was like, too bright.
It's too bright.
There's a 5000 nits TV, man. Like shit. But we'll see, we'll see. If we end up getting our hands on it, we'll tutakam hapa to test.
It's a what make?
Let me not say in the meantime. I'm hoping to get my hands on it to test.
Oh, okay.
And 5000 nits becomes necessary when watching HDR. Others, when watching other content, it's not all that. Because now with HDR, inakaa ni kama unachungulia
Would it make this nini?
Would it make Zizi, the image?
Nah, no.
Of course, tukitaka kuona hii image brighter, yes, it will make the image look better than it is. But for the average consumer who's using gadget ya kawaida, itakaa nini? Because pia Yes, because the limitations of the camera.
Itakuwa ni whatever is being pushed by.
So what an OLED or whatever is supposed to do kwa hii image, is to give you a dark image like this, but the one that looks really good. But it does not mysteriously turn whatever, whatever. Oh shit, unajua mwaga na tishu ya Anthony Nyaga na sipatiagi ya tishu yake. Anto jo iza jo tishu yako inakaa, unajua nani iko na funerali best yetu. So that's why sijaweza kunini jo.
Yeah, nani.
Anto jo, nitakushughulikia jo. Jesse Mugambi, asante for the super chat. Then kuna Collins Mwananchi anauliza, Mwaf and Ian, what is your favorite smell? Oh shit, that's an interesting question, because this I would have to ask, what do you mean? Is it a perfume? Ama just generally, what's your favorite smell?
For me, if it's
Because generally as a kid ilikuwa chapati, you get shavashi jo. Oof. Shavashi ilikuwa inanibamba bana. Nikisikia tu shavashi Inanukia, niko nasikia sijui aje.
Oh, mi ni meat. When it comes to nature ni wood. Is kuna ile smell nasikianga ya wood just draws you to nature na yeah.
Okay. That's what she said, eh? Oh shit. Rogers, ni aje?
Yeah.
Buda ni aje? Buda ni aje?
Yeah, na chiki jo na represent ya Kenya jo.
Yeah, tisho kali jo.
Yeah, hiyo tisho ni kali jo.
Mazee wameniangusha 10K bana.
Kwa Kenya na hatuna jo.
Mazee wameniangusha 10K bana.
Yeah.
10K aje?
10K aje. Oh, Uganda ndio wameichukua. But si niko nasikia kukuwa na Mkenya hapo.
Oh,
Was there a Kenyan?
Kulikuwa watatu. Kulikuwa watatu.
Watatu. Yeah.
Watatu.
Wakale.
but hisi ni
Ah, wacha hata hii
Si, ndio
but
story.
nauliza, wacha niulize.
Wacha hata hii story.
Ni Wakale ama si Wakale ndio tujue kama ni Toen.
oh,
Unaona Kibet hapo, unaona Kibet hapo.
Toen ama wa stress jo. Oh, damn.
But even nini vile nilicheki 10,000 men, I had no hopes nayo.
Tumekuwa tukistress Toen mpaka
Najua hiyo tumekuwa tukistruggle.
Yeah.
It's like 1500 men na 800 men. Like easy these middle distances we've been doing pretty badly. Yenye tumekuwa tukidominate ni marathon. Na saa hii Omanyala nacheki. It used to be the same problem for women in those individual races nimesema, but saa hii women ndio wanadu like through Faith Kipyegon because saa hii amejistretch in more than 1500.
Yeah.
But don't keep your hopes up. Steeplechase pia tushaiachilia man, si ndio? Yeah, it's going to be more disappointment. So just but I don't know, but I'm still going to support them, but si ati with a pinch of salt, yeah.
Okay. Alafu yeah. Alafu kwanza Rogers, wacha nitake opportunity jo.
Yeah.
Kuna vile misinformation was spread very fast. Kuna misinformation ilikuwa imespread, and this had spread in very reputable sites kama Marca, ile marca.com. So one of the information spreading around was ule Iman Khelif, that she was born a man, but she was actually born a woman, but she's high, you gonna high what hyperandrogenism ama ni hyper what?
Hyper whatever.
Let me see, look at the word, what the word is called.
What? What?
So she has this condition,
Sasa ndio nini? Sasa ndio nini?
Akona jeans za tuseme mvua hivi.
ana produce, body yake ina produce a lot of testosterone, but she's a woman.
Yeah.
She's 100% female, has female organs, has competed in boxing before and been whooped by a woman.
Ah, okay. Ah, okay.
So what happened is this time alitandika ka white girl, ka white girl kakalia. Na si wewe mwenyewe uko States unajuanga what white girl tears mean. That's why everyone went at her.
Eh, si niliona Ye ndo alichapa ule
Yeah, akalitandikwa blow moja kakasema iko nini?
Yeah.
Kasema hakuna kitu kaa hiyo. Kitu kaa hiyo.
Akasema hii ni mwanaume, si mwanaume, ni dem. Ni dem tu iko na hiyo hyper.
Ai, sasa shida iko wapi basi?
Si ndo nasema, like for me, because me when I saw that, because I was really angry, I was like, how are we letting dudes fight girls? Nacheki. But now nika find out she's just a girl who's even lost fights before. She just looks like anakakaa chali. Si ni kama udem aliarestiwa Masaiza States, udem wa basketball. Alikuwa anaitwa nani yule udem wa Griner?
Nimesahau jina.
Alikuwa anaitwa Griner?
Yeah, oh yeah. Ule wa Russia.
Yeah.
Eh, ule wa Russia. Ushasikia udem akiongea?
Ule the American, yeah.
Have you heard her talking?
No? Yeah.
Yeah, iko nini?
Dude, what?
Yeah, anakuwaga hivyo jo, anakuwaga na sauti iko nini?
But ni dead.
Yeah, na ni dem kabisa. Yuko na nyese 'cause hata hiyo place alipelekwa kwa jela ya madem.
Si ni kama si ni kama ule dem wa was you would you fuck with her?
Who?
Some tall chick.
Tall chick mgani?
Hizo side za ziwa ni nani?
Wapi? Oh, zi. Ule pia jo. Si ule ngwasema kuna dem fulani wa ziwa alikuwa anatumika mpaka kaa bouncer jo.
Yeah, tuko na mahaka bouncer.
Yeah. Sasa dem kaa huyo utamkatiaje?
Na nishaicheki akipiga some dude ya unajitangaje hizo?
Ah, Ya mtu wa miraba minne.
Yes.
Yes.
Na ni bar you get like leo dude bar ya mgongo you got. Niko like mseka kutapika roho that day. Guys, actually kama spine I didn't expect him ati ainue nini akip mgongo upright tena.
Hapo anza kuambia. Take Yeah. Ni dinye leo. So Rogers, ushawatch raia isiyo ya kawaida.
Hey, hey.
Unajua umeturushia super chat tukakufungulia gate jo.
Ngoja, nimeweka hapo kwa jaribu kwenda kubuy hapo kwa pay, lakini
Nimeweka Yeah. Mm.
Lakini kwa
nilikuwa hapa.
Ikifika kwa pay ina freeze tu.
Ikifika kwa pay ina freeze tu.
Haiendi anywhere.
Haiendi anywhere.
Cause inafaa kuwa, cause ni pesa pale, so it should work with card, M-Pesa, any of the ninis. Alafu kwa wase wale wanatusikia wale washalipa na wakupata link, Ian, waambie link iko wapi?
You can check your spam.
Yes.
Sana sana hiyo link inakuwa kama hujaipata kwa nini, kwa email yako, like just check your spam. Sometimes inaenda up hapo.
Make sure ni wanajua ni spam folder bana.
Si, oh, spam, si spam bank.
Yeah.
Kwa spam.
Inaenda kwa
Ama ni vile
Ama ni vile
spam folder.
natumia phone. Najaribu kwa laptop
Yeah.
Najaribu kwa laptop nione kama itafanya.
nione kama itafanya. Ikikataa namshow.
Yeah.
Ikikataa namshow,
Yeah.
Namrushia kitu pia ikikataa.
namrushia kitu pia ikikataa.
Yeah, 'cause hey, hiyo sio stand up ni kali. Hiyo hata nini nafikiria
Nataka kabisa kuiona kwanza, nimejipanga saa tu nilikuwa nataka nitulie, niende kwa TV nijibambe kiasi saa tu jioni.
Nataka kuiona, nimejipanga saa tu nilikuwa nitulie, niende kwa TV nijibambe kiasi saa tu jioni.
Yeah.
Itakubamba sana. He put his A game. Alafu kitu interesting ni for a lot of people when they watch that they are going to think this dude can't top it, but sisi tunajua he can top it. That's how good he is.
Yeah.
Like hii raia inakuwaga
Rapture ni ule msee.
yeah, anakuwaga
Mm.
Vile niliona ile
ile like
Vile niliona ile this week Zack karibu anguke kwa floor.
this week Zack karibu anguke kwa floor.
Mm.
yeah, kwa tikizo za ovyo za Deraeka anatuambia vile ati ubongesha deki yake iko yoga na za ovyo mbaya.
Alimaliza.
Kwanza hiyo story ati ati lazima nimeze tablet.
Oh, the cheesy man. Cheesy man. Hey, mazee, unafaa umlete iko nini live
Ilikuwa kali.
Iko nini live bana?
bana.
Eh?
Hapa inakuwaga saizi iko on air saizi. Unajua sasa juu iko on air saizi.
Oh, ndio
Yeah.
Radio Citizen, chemi chemi za ukweli.
Yeah, ako pale.
ufanye tu
Generally.
Ufanye tu specials tuambie hata tarusha kitu manze ya bana, inaweza bamba sana.
specials tuambie tuingie, hata tarusha kitu manze ya kam bana, inaweza bamba sana.
Aki on live atakuja, na of course before afanye live waga lazima akuje ndio to market the show itself.
Mm.
So that's going to happen. But
Yeah.
Live itakuwa lini?
yeah, but your special ilikuwa funny sana.
Live, yeah?
Ya this year.
Before
Ya this year.
Iko ingine
December 14th.
No, December 14th.
Yeah, December 14th.
Venue to be confirmed.
na vile naweza panga nisitokeze.
Na vile naweza panga nijitokeze.
Yeah.
Yeah, kaona kuja nini jo.
Yeah. Yeah.
Hii raia waga ni raia sio ya kawaida. Na of course pia big up last time waswa diaspora walitu hold down.
Hey, hey.
Yeah.
Yeah, kina Mobek, ilikuwa Mobek na nani?
It was a ilikuwa
Ilikuwa Mobek,
Unajua kutoka
Mobe, Simple
Victor
nikamuku
Saimo.
Simple Simon alienda wapi jo? Simple Simon buda jo, uko wapi jo?
Yeah.
Ah, lakini hata
Nani?
kutoka nikamuku
kuna wasee wengine
Kutoka sijairudi Christmas.
sijairudi Christmas.
King Mumasi.
So nataka kujaribu
haujai?
So nataka kujaribu come this year.
come this year.
Oh, okay.
Yeah. Okay.
Oh, uko Christmas zote?
Yeah, ajili ya watoi but this year
Yeah, ajili ya watoi
Oh.
niruke bana.
Yeah.
Sijakuwa miaka mingi.
Sijakuwa
Walete ocha jo. Unajua Nairobi ni ocha kwa.
Mm.
Walete ushago jo.
Wakuja walime.
Naambia like, yeah? Hey, Rogers, naambia we're going to Ushago.
Yeah.
Oh my gosh. Alafu napeleka West.
Hey, kwanza
Like, oh, it's so dark.
Yeah.
tunafunganga summer
Huku 3 months.
Ati?
Tunafunganga summer school huku 3 months.
Tunafunganga summer
Yeah.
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 Nilimwambia akishafika
Nilimwambia akishafika
na kuwa namrusha huko anaenda kulima 3 months ndio arudi hapa.
na kuwa namrusha huko anaenda kulima 3 months ndio arudi hapa.
Yeah.
Asikuwa
Yeah.
Yeah, but
analeta ujinga kama hapa.
Asikuwa ujinga kama hapa.
'cause Africa pia I think kupatia watu perspective, eh?
Mm. Yeah.
I think sometimes the American dream is abaki imefanya umesahau some of the things that are important huku nje. So hey, walete lete wasi lose
Mm.
Ah, watakam.
his side kabisa. Yeah.
Walete waone young ancestors. Unajua? Kuangalia like, hey, msi amepitia hiyo.
Yeah, huyu mtu amekapitia. Huh? Ah, si mtu apige.
Wazee.
Kuna mtu anasema oh, mtu anasema ati guest yuko na echo. Iza jo. Si unajua tukikusikiza tusikii echo.
Eh.
Sasa anasema
Acha nitoke nikam nione.
Acha nitoke nikam nione.
si pia sisi hata usitoke tu kidogo. Bado tuambieni kama nini echo bado iko, cause
Eko bado iko hapo, iko sawa.
tumezima hiyo kitu ya
Ni kama iko sawa sasa. Jiti.
cancellation. Tumeiwasha. Ah, na vile Mr. Rogers alikuwa ametubamba hapa jo. Kumbe nyinyi hamjaisikia jo.
Yeah.
Na echo ja.
Kwanza hiyo story ya kuenda ocha, unajua mtoi wangu mmoja anafika age ile sana anaanza kujiita vitu. Sasa namwambia unajua iko watu wanaendanga chuo bila viatu, ananiambia aje? Unatoka aje kwa mlango bila viatu? Ananiambia we, mguu inakuwa chuma bana. Mguu ina adapt. Sasa
Yeah.
Yeah.
nikamwambia the other time, iko time nilimwambia mazee leo Hadi jili home iko karibu na chuo, nikamwambia leo kutoka hapa kwa mlango hadi kwa utatembea bila njumu usikie tuone ni aje. Akaniambia siwezi, nikamwambia utaweza aje, si kiatu mimi ndo nimenunua. Haya, tupatane pale nje. Akatembea.
Yeah.
Yeah. Okay.
Like
Yeah,
vitu zingine
Like it wrong.
unajua vitu zingine lazima ubalance. Zile mtoi hapa akikuwa amezoea unampeleka Disneyland, unampeleka wapi, anaona tu ni kaa pesa inatokea tu hivi hivi. So vitu tumefanya ndio tupate hii pesa, hawezi
Yeah.
yeah.
understand. So saa zingine mimi hujaribu kuwa as much as I can hapa kuwa level kiasi wa understand.
Yeah.
Ka unataka kwenda Disneyland, anza kufanya job hapa kwa keja, ndakupatia do uweke kwa bank uanze kusave hivi hivi, sio ati nakununulia kila kitu.
Yeah.
Hizi kwa hivyo.
Yeah, ni poa hivyo.
Yeah. Kuna Disneyland na Westlands.
Wajue mapema. Yeah.
Hata Westlands, hata Westlands, mimi nimelelewa pale Uhuru Estate karibu na mimi si ni watu wa Eastlando, so na understand watu kujaribu kupaint hiyo picture, kuexplain ya watu hawajuangi, but mukuwa thankful juu ya hiyo experience ile ndio imenimold nikakuwa vile niko, unaona?
Lazima.
So yeah.
Yeah, tunajua like
Watu hutoka mbali lakini ni God tu.
Yeah.
Yeah, lazima mtu anini hicho. Alafu unajua kitu yako ya viatu imenikumbusha vile life waga very interesting, cause ushasikia vile watu husemaga saizi pia tunaanza kupata some conditions because we never embrace earth. Like tunafaa hiyo kutembea barefoot pia usaidiaga. Like na kuground waga ina kuna nini.
Yeah.
Oh, yeah.
So jua vile the fact we are made of electric currents and what. That's why unanotice mtu kama mimi na wewe juu tumezoea viatu. Ushatry kufanya grass vizuri utanotice wasikia, oh, lakini raya ya ocha vizuri na kanyaga ngapo iko nene. Like hana shida yote.
Hata siku yake inatoka mbio bila kiatu na iko sawa.
Yeah.
Grass nimechapa, you guys.
Yes, sisi.
Grass, because I think I was lucky.
Eh?
I was lucky niligrow kwa area ni remote semi.
That was as a kid right now. Kanio. Sisi wote tushakanyaga.
Aje kutembea kwa nyasi?
Yes.
Eh?
Comfortably kutembea kwa nyasi.
Mimi? Shit, guy. Of course.
Nah, hii ni uongo. The last time ulitembea kwa nyasi ni
Gen Z hapa, huyu.
last time ulitembea kwa kama ni last week sawa. Lakini kama sijui ni 3 years ago kwenda huko.
Yes. Haijapita tu.
Okay, that's good then. That's good. Then you are grounded, man. Me, I'm not grounded.
Yeah, si unasha
Me, I'm not grounded. Me grounding sasa nataka ni
you na saa Kabete bado ni ochaishi. So na unacheki ukitembea kwa grass haina, si uchafu like, kanyanga floor and shit like that, yeah.
yeah. Yeah. Same. So vile nimeambia sasa nimefunga gate watu wamechangamka.
So yako ni the last time you walked on grass?
Sikumbuki jo. Yaani sikumbuki.
You get operation get you barefoot you.
Yes, I need to do that shit jo. Wacha nigote wase kadhaa hapa. Mukirai, eh? Sikia jo, Mukirai, Walter Oyaya, nani tena? Brian Cheche nilikuwa nishamgotea. Kuna watu kadhaa wamechangamka hapa.
Yeah.
Asanteni for kubuy hiyo link ya hii raya isiyo ya kawaida.
Ah, thank you, thank you guys, thank you.
Alex Muas, si ndio? So lazima tutoke kwa block jo. So alafu kama umewatch show, of course utatuambia kama imekubamba ama haijakubamba, tubaki tumejua ni aje.
Yeah.
D ushawatch Rapture kwa OLED jo, 'cause ile part dark. Yo kwa stage vile ukaga hivyo, alafu hiyo stage ni black.
Yeah.
Buda kwa OLED that shit looks stupendous.
Yeah.
Hey,
It looks good. Shit.
nilifika Best Buy, unajua sijai compare. Nikaenda nikaambia jamaa nionyeshe TV OLED na nionyeshe manze unaekewa hapo Olympics.
Yeah. Ulikubali.
Eh? OLED ilikuwa sijui ya LG ni mpya ya LG manze, na inawekwa next to TV ingine unaona ni kaa uko Paris. Alafu anani explain hiyo story ya lights, nini nikamwambia buda hata usini explain anything.
Yeah.
Hapa nishakubali.
Ushakubali.
Alafu sasa hiyo price inatolewa unaona ai, ni ngumu, lakini hiyo picha iko, ndaenda ndanunua ticket ya Paris ama niweke hii kwa nyumba tu nione.
Yeah.
Manze, hiyo picha iko sawa.
Yeah.
But hizi mpya hey, bana.
But nini the secret ukiwa place kama States, the secret inakuwaga usinunue hii mwaka, ununue last year. Unaelewa?
Yeah. But the other thing nimenotice pia hakuna mingi za Samsung.
So unapata
Nimeona ma LG mob basi Samsung, sijui kwa nini.
yeah. You see, when the war for OLED started ni ilianzaga hivi. Ilikuwa LG walikuwa wana push OLED. So even screens mob, hata Samsung utapata hiyo panel ya OLED imetengenezwa na LG. So LG were pushing OLED, but Samsung hakuwa anataka hiyo story because you know it's from one country. So walikuwa wanasema QLED is the future. But now everyone kept saying OLED is better than QLED. So nini, in the process Samsung wakasema fuck you, wakaanzisha OLED, but sasa OLED yao waga QD OLED. So it's still QLED but now OLED.
Yeah, OLED.
Wameishikaisha. So it's brighter and it's everything. So ziko but not as many. LG iko na A, B,
Yeah, sisi
C.
C, G, M na Z.
yeah. Wako na more.
Cheki, wako na mob kabisa. Nini wako na C na D. I think wako
The only problem niko nao, siwezi natafuta TV, like siwezi nunua ya LG jili compatibility ya Samsung, jili mi device zangu zote ni Android, so mirroring screen nini nini kwa Samsung to Samsung iko na more features naweza do than kubuy TV ya LG, so lazima niangalie hiyo avenue pia. So like, but naenda ni round two nijaribu, but hiyo picha bana, wow. Vile waliweka Olympics hapo, nilikubali mzee, hey.
Ulikubali eh? OLED waga different.
Maji unaona mtu ana swim maji, unaona ka drop hapo manzee, nashindwa, hey. Kwanza hizo ma 70 something OLED nini, hey bana,
Hizo ni crazy. Kuna alafu hizo sasa kuna G.
hey. Nikaa uko hapo ndani ndani.
Kuna C, uliona ukienda the next time angalia C alafu uende kwa G. G sasa inakuwaga ikimountiwa kwa wall, hakuna space.
Yeah.
Ni kaa iko flat kwa wall, ni kaa iko hivi.
Yeah. Kama it's like ni kama hizi picha tumehang hapa.
Yeah. Yeah, niko umehang picha kwa wall.
Ah.
So kuna the frame, Samsung wako na the frame, but hiyo ni whatever.
Yeah.
Alafu it's crazy man. Alafu sasa States ukiingia Best Buy unaziona zote.
It's,
Best Buy niliona mpaka an 8K OLED TV jo.
hey.
8K niko like yeah.
Nakwambia kwanza hiyo na size, ukiangalia OLED ya 55 versus OLED ya 75, hiyo screen size ikimultiplyiwa, ndo nasema ulikuwa unaona mtu ana swim, unaona drop ya maji ikika
Yeah. Yeah.
Yeah, like
kashindwa ni aje kwani.
Hiyo technology ni noma sana.
Hii ni noma sana wewe. Nimekubali pia mimi, wacha nichange change pesa nione vile kutaenda.
Yeah. Hapo kwenye usijua unaweza inunua pia kubuild credit score. Unajua uzuri wenyu ni hiyo, unaweza ibuy tu na uipe pole pole instead of kuilipa cash. Hiyo ndio.
Yeah, lakini sasa tumefika August, Black Friday na kuja November. Si afadhali ngoja Black Friday niende ninyakue online.
Oh, Black Friday hauwezi chukua na ulipe pole pole. Hizo waga lazima sasa ulipe tu once, eh?
Yeah, but ni cheaper though. Si afadhali ni build hiyo do ninunue mara moja.
Oh.
Na Cyber Monday unaweza buy tu ikuwe delivered, so the time tu.
Yeah. Okay.
Hiyo time.
Oh, yeah. Okay, poa poa. Alafu nimechekia D anasema I need recommendations za sound. Oh, sound bar. Sound bar. Ningekuwa States saa hizi sound bar ningechukua ni Nakamichi. But Nakamichi is different bana. Hii I hope you don't have neighbors around, because Nakamichi I think you're like $700. It's crazy, eh?
yeah.
Hey,
Ndio Nakamichi, wacha nione Nakamichi.
soundbar ya 700.
Because haikuji peke yake. Wacha nikusomee hizi specs.
Kuna whatever.
Wacha nikusomee hizi specs uone the specs that it comes with. Wacha tuende kwa nini ya Nakamichi. Oh shit, I think might even be a little bit higher than what nimesema, but whatever you get for it, it's worth it, because I think it should be
Okay. Kuna msee hapa anasema courtesy of my auntie alininunulia OLED na saa hiyo nimetoka from TV ya mgongo.
kitu ingine. Oh, hiyo ni nani?
Those Kim.
Hiyo ni Kim. Yeah, Kim ama unajua alichukuliwaga Sony OLED.
Ati saa hii na
Na ira yako inajua ni hiyo yani watu wengine wana anti wengine hizi. Ira yeta iko inajua, ilikuwa tu ile like, you know what, I have a good TV.
Yeah.
Bahati zangu wananiangusha basi.
Yeah, tu hivi.
Hey.
Yeah, okay. So nini hii OLED, nini ati OLED, hii soundbar niko nasema. So D, unaweza tafuta hii soundbar iko Amazon, ni Nakamichi Shockwave Pro 7.1.4. Yes, 7.1.4.
Okay. The point one is
10 inch nini subwoofer.
Subwoofer.
Yes. Alafu hii 7 point ni ki soundbar tu kimoja kirefu hivi, but now you have this four speakers za kukusurround, but the 7 zitaanza tu kwa hii moja.
Easy. Four speakers.
So hii moja ina push juu na pia ina nini, alafu sasa hizi nne just to create the atmos environment.
Oh. Yeah.
Alafu kimoja, this 749, yes.
Now for the
This will give you perfect sound. It's better than Samsung. Wako na ingine ni kimoja tu hivyo na ni 700 hivyo tu kikiwa peke yake. Yeah, so I don't feel like it's worth it.
Okay.
Hii waga kwa wishlist yangu jo, hii nini jo inakuwaga ile like nikijenga Simba, nikitengeneza Simba, hii nikitengeneza Simba na kuja hivi, yeah. So
Ile time utakuwa na rich mentality.
Yes, yeah, nikiacha kuwa na poverty mentality, so nini hiyo, so hiyo ni
Na nimeona pia Sonos wameanza headphones pia.
Yeah, Sonos wameanzisha headphones, yes.
Yeah, atakwenda zijaribu, tunajua zitakuwa sawa.
It's crazy.
Kuna msee alikuwa amekuenjoy hapo juu. Ni Musa.
Yeah.
Na super chat.
So naitwa nani jo? D, so umesikia hiyo Nakamichi. Alafu kulikuwa na Musa Msamtwete alikuwa sema mwaf, nimekuwa nikibinge watch episode za Iko Nini kwa OLED hadi hiyo logo ya Iko Nini hapo nyuma imeburn in. Hey, I hope you're joking, but I hope you're joking.
Oh, I hope you're joking.
I hope you're joking.
Hey.
Uzuri wa OLED za siku hizi hizo jiprotect. Like if you put the same nini for long, as long as umeiacha for some time, utaona screen imezimika, alafu ianze kuchapa hizo madots.
Oh.
Alafu the only thing nimelearn juu ya OLED ni ukizima usizime kwa ukuta, iache tu ikiwa on standby so that it ina clean hizo
Kwa nini?
Vile unaweza nini na remote hivi.
pixels, eh? Yeah.
Okay.
Like unajua vile suzima TV tunaiacha nini. So if you're planning to do that, at least leave it on for some time. Like ukishaizima, leave it on for like at least 1 hour. It cleans the pixels. And then, because you know what happens with it is kasa hizi vile Rogers yuko hivi, ikitaka kuwasha flag, all that part ya T-shirt ile ni black haiwaki. So itawasha tu sura yako, skin tone, iwashe hiyo white iko nyuma na iwashe hiyo red.
Yeah. The blacks remain black.
So you see now, if you leave that image forever, hiyo image ndio itabaki ikiwa imprinted. So you have to give it time, inakuwaga hiyo it cleans itself.
Okay.
Yeah.
Oh, okay.
So Kim, wewe auntie yako jo, damn, ako na miaka ngapi?
Eh.
Okay.
Eh,
So sound,
Mwambie niko na TV ya mgongo.
yeah, uko na TV akuja ku alafu kuna Kelvin Kevo alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema Klipsch speakers. Mwaga na Klipsch. Speakers zangu ni Klipsch. Klipsch is it's mid tier. Hapa Kenya Klipsch ni huku juu, but wase wako majuu nani Klipsch chini.
Hakuna hakuna Whips hata si kitu hapa.
Yeah. But Klipsch is some shit. Like I enjoy. Hii raya ilikuwa na mimi majuzi. Tulikuwa tunasikiza nini ile?
Hii amapiano.
Yeah, mapia. No, we had that key bass was, yeah.
Na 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 na. Na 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 na.
Nini zangu wakatu Klipsch. I just keep it Klipsch. So now I'm nangoja tu subwoofer yangu ikuja nimalize hiyo story.
Eh, tena tena, yeah.
Alafu nimalize nini. So Klipsch is really good. Like whatever. So only disadvantage ya vitu za sound ni weight. So kuzi import Kenya jo ni shida juu ya shida.
So, yeah, ndo nilikuwa hata nikuulize hiyo story. Hii story ya weight ulikuwa unasema, niliona kwa episode nyingine ulikuwa unasema story ya weight. Hiyo unalipia weight ama ni nini Kenya? Hiyo ni nini? Si understand.
Yeah, I think to I hear to boost business, it's nani alianzisha hii story? Kibaki, alafu Uhuru akaiendeleza. So ilikuwa to boost business, ilikuwa just import a lot of stuff because unakuja kusell na ukisell una boost the economy. So leta vitu but tutazicharge according to weight. Unaelewa? Tutazitax na weight. So now what would happen is si kila kitu inataxiwa per kg, yes? So what is going to happen, you are going to bring as many kgs as possible. Unaelewa? So instead of kubuy kitu moja ile na kutax pesa kidogo, since na kucharge na weight, utabuy kitu mob kabisa.
No, buy more.
So jele the inaitangwa the what of the economics of scale ama kitu kama hiyo, economics of
Yeah.
Yeah.
scale, I think. So with that watu wanaleta vitu. So that's how place kama Eastleigh zikaend up zime blow up kabisa. Eastleigh was big, but it became bigger under Kibaki na Unye.
Okay.
So vile Ruto aliingia akasema hiyo story inaenda kuisha, ataanza kufungua vitu. So akabaki amediscourage wasee, but ni kama kama ka relax kidogo. So vitu bado zinajajiwa na weight. So but the disadvantage of that is vitu kama speaker, unajua a speaker is heavy, yeah? So by the time ina nini, like the price becomes, especially ukileta na ndege, alafu pia hata ukiamua kuileta na ship, ship inajajiwa na sizes na cubic feet and what, and a good speaker is big, unajua hivyo?
Yeah.
Yeah.
Yes, so that's why like speakers become really tricky. Speakers, TV, like hizo lazima TV ina make sense kubuy States juu hata ijajiwe na weight bado itakuwa cheaper than Kenya. 'Cause, Kenya kwanza hizo maji what ushaingia pale juu kuna price kwaga 900,000, 1.2 million, he.
Hakuna story ya weight hapa.
Hizo maji G whatever zinakuwaga expensive man.
Maji series, yeah.
Ah, hapa hakuna story ya weight. Nunua inakuwa delivered, hakuna, ni ile price unalipa hapo ndio unakam.
Yeah.
Wait ni kuingoja.
Hey, hiyo yeah, hiyo hiyo.
So alafu ni Elish, okay, kabla niangalie Elish kia, niangalie Fredlocks. Ah, nini? Frank, ushanunua stand up ya Rapture? Unajua tumekuweka kwa gate, juu hatujui kama una stand up ya Rapture buda. Wewe ni mtu wetu lakini tuliambia Rapture leo tuingize mtu bila kununua stand up. So tuambie hapo kwa private chat. Alafu wacha ni answer Fredlocks. Fredlocks alikuwa anasema, "Mwaf, one thing I don't like about Samsung is that you can't install apps unlike LG. I have the QN90C. Any recommendations for the best Android box 4K or 8K?" Number one thing, what would I say? Izo Fredlocks, because you're in America, LG na Samsung Kenya, they're basically the same. I would, if I had the money, I'd spend on Sony, because Sony ni Android. Nacheki. But mi mwenyewe niko na LG, na the reason niko na LG ni because I have the best streaming box. It's not an Android box. The best streaming box in the world is Apple TV. Usidanganywe na mtu yote. Apple TV, you can manipulate it and have apps from Britain, apps from England, and they'll all work seamlessly. Android, at some point Google will block. Wakisha notice you may install a few countries and you're not supposed, they start blocking you. And that's what Google pisses me off with. Like, I expect Google iniachie more liberty than Apple. Unaelewa? Like Apple itakuwaje nini? Kwanza ukiwa States, buda chukua Apple TV, ngoja ikienda chini. Sasa I think Apple TV zina go for even $120.
Yeah.
Zimedrop sana.
Yeah, Apple TV, man. Yes. So at nini hata kwako, Rogers, chukua tu any, ingia tu pale uchukue OLED yote na uchukue Apple TV, you'll be set.
But siwezi mirror screen ama some of the stuff I need to do siwezi do kwa Apple.
You can Android. I think you can Android it.
So inabidi umepick ni nini ina make sense kwako, you pick and choose. For me,
Siku hizi nowadays mirroring screen inaitwa AirPlay. For it to support Apple, yeah, for it to support Apple AirPlay, yes.
hiyo AirPlay ama whatever, yeah. Inafanya kwa Apple.
So hata saizi nini?
So, ngoja ngoja mwa. Naweza from a Samsung device naweza AirPlay kwa Apple TV?
Ila Yes, nowadays you can. AirPlay siku hizi kila pahali, yes.
Oh, okay. Mimi sikuwa najua hiyo.
AirPlay is everywhere nowadays.
Ah,
Like hata hizi TV za kawaida nowadays you find ziko na AirPlay. Let me see AirPlay Samsung. It's there. It should be.
Are you sure?
AirPlay Samsung.
Inaweza connect na Apple. Apple wamenyonga.
How to stream from an iPhone using AirPlay 2. With AirPlay 2 available on select Samsung TV models. If you're buying a high-end TV, it's there. Because wanajua, especially America sells more iPhones than Androids. Si ndio? Wewe hivyo. It's the only country in the world that sells. So naturally, Samsung zinauzwa States zitakuwa zina support AirPlay because mnauzaga more iPhones than
Haya, wacha. This week naenda pale Best Buy, naenda na phone nawaambia, "We raia, hebu AirPlay hapa saa hii."
Unajua Yes. Wenda tu
Kabla ninunue lazima ni try hiyo storage ili siwezi buy kaa haijaingia.
Alafu chukua QD OLED. Any QD OLED from S95B to S95C utapata na bei poa kabisa. Kwa hizo since za 2023 na 2022. Si lazima uchukue ya hii mwaka. Hii mwaka itakuwa ni bei pesa mingi. Alafu uzuri wa States bei wa
Eh, zile namba niliona pale. Hey.
Hey, sinakwambia jo, ojo zuri nyuaga States hamjuagi bei wangu kaka ngodha ya kuro jo. Kenya bei inakaaga juu kama nini ngodha ya nan. Haukaiangukagi jo. Okay. Fredlocks alikuwa ameuliza, so Fredlocks QN96 si QN96 ni TV mzuri. Because QN96 ni is it but ni 4K but mini LED up up kabisa. Bado buda Fredlocks mimi naweza kuadvise chukua Apple TV. You don't need an 8.
Asema ako Lang'ata.
Fredlocks iko Lang'ata?
Yeah.
Kwani hiyo turushiaga nini? Hiyo turushia dola. Mimi kama si mtu iko majuu.
Yeah.
Ila hiyo turushia dollars.
Hey.
Ama amevisit, I don't know.
I don't know. So Fredlocks.
Hey, labda iko na accounts mahali kwingi.
Yes, kama uko Lang'ata, I don't think you need an 8K box. There's not enough 8K content out there. Just take chukua tu Apple TV. And kama uko Lang'ata ukichukua Apple TV, nipigie simu kwa namba ya Kenya.
Nikuonyeshe kuikoroga. Kukoroga Apple TV ni rahisi jo. All you need hata ni $2-3, unanunua tu card. Unanunua card ya hii country, una change nayo card, unanunua hii card, una change, it's so easy. Hey, Android lazima uitane. Then kuna nani tena? So kuna the Tate Mindset anauliza, Mwaf, tuma link ya kujoin live. Link ya kujoin live ni ushanunua stand up ya Rapture. Yani asante kutuambia ni nani? Rogers peke yake na amenunua stand up ya Rapture je.
Nini amesemaje?
Watu ni aje? Ni vile lakini wasa wameinunua. Ni vile tu watu wa
Frank amesema payment ya show ilikwama, nika give up.
Yes, nilikwambia mimi nilijaribu hiyo pay ilikuwa free.
Nini What was the problem?
Okay, Frank, what happened is, wacha niwakumbushe. Kuna mse fulani anaitwa Nuruddin Abdullahi. He went through the same shit. If you go through that same shit, all you do ni una turushie M-Pesa na email address yako, alafu tunakurushia link. Unajua? So tuna buy, we just go through the whole process. We buy, tunapiga pesa yote umetuma na kuchapia screenshot. You see how much you've sent. The only thing itakatwa ni the M-Pesa charge. Kama ni 10 bob, ni 10 bob. You understand? So kama
Na watu wa huku tunaweza tuma na Wave. Hiyo the same.
Yes. Yeah, unatuma na Sendwave, alafu tanini, alafu takurushia, alafu link ya kwako.
Okay. Na Cash App
Link ikikuja kwako ukikosa, check the spam folder. It's guaranteed to be there. Nuradin, ka uko pahali unaweza join, uambie wase. Alikuwa ameshindwa kubuy. I think Nuradin yuko Netherlands, eh? So alikuwa na struggle sana. So I had to do that for him jana kama saa 9 usiku jo. So
Although I also received a DM. Alikuwa anaitwa nani? I don't know where this person was. Alikuwa anaitwa Sapiaya Dennis. So yeye yake kumbe link yake ilikuwa imekam kwa spam.
Okay.
So pia if yeah.
Alafu si mtani explainia wase mko States, mtani explainia what's happening, alafu ndo nitumie wase wa inaitwa Pesapal wajue what's happening, because it's supposed to work. The whole idea behind Pesapal was for you to take M-Pesa and all cards. That's why kuna hiyo option ya cards. Yeah. So I don't know why it's misbehaving like that.
ina freeze. Ukienda kwa pay ina freeze. Sijui kwa nini. Yeah.
Okay. Wacha nitafuatilia nibaki nimecheki, but that's the easiest way kuifanya. Mtu akishindwa unasema tu Iko Nini. So Biggie Iko Nini, asante for the super chat. Then kuna John Bosco alikuwa anasema Sonos is fire. Yes, Sonos najua ni fire. The only thing juu yangu inakuwaga siwezi kaa hapa chini ni criticize Sudi alafu ninunue Sonos. Unajua yani? Kwa Sonos ni kama hiyo, unaelewa? It's expensive, eh? Yeah, like Sonos, unajua Sonos kadogo hivi utapata ni $500, si ndio?
Hey.
This $500 is enough for me to get 7.1, what is it called? 7.1 Klipsch. Understand? That's why I'll be like, instead of spending the $500 on this small Sonos, why don't I mix it up? Especially kwanza kwa uko States. I damn man, uko States. Shit. There's a lot of options to do hapo. So Biggie, asante for the super chat. Fredlocks kama kawaida. Akasema any recommendations for the best 4K on any hii QNC can't install. See, Fredlocks nilikuwa nimekuexplainia ama say, ameituma nini? Nilikuwa nasema my advice would be to buy an Apple TV. An Apple TV, you'll have so many whatevers. Nunua tu Apple TV alafu mushe ya namba yangu, si namba yangu iko hapa. Nirushie WhatsApp alafu nikuonyeshe how to maneuver that shit. Apple TV yangu waga mpaka na vitu za Germany na waga nimekoroga. Mpaka ilifika time ingine nikaboeka nikaacha kuinstall countries. I had so many countries like in it. Right, saizi I think nime maintain two Brito States na Kenya. Yeah, like I had to stop. I was like, but Apple TV hata Kuwait unaweza weka. Like Android try kuweka Kuwait utajua ujui. Hiyo time ndo utajua ujui. But an Android is still good as the main software of a TV. I'd choose an Android over, because I'd still choose one country, si ndio?
Easy. Yeah.
I can decide Android yangu inaenda ku have US as the main country.
Okay.
And then I just have US. Acheki. Alafu sasa now the fact that iko Kenya, of course you'll automatically have the vitu kama Showmax, unacheki, utakuwa nazo na utakuwa na Netflix. Alafu sasa ukisha have hizo vitu za Kenya unaongeza kina Hulu. You understand that shit? Kina Disney Plus and what you end up with there.
Kim alikuwa anasema anti yake iko 42 years old. Hey, hayai. Huyo ni anti kweli. Huyo ni anti kweli, yeah. Yeah,
We,
Ama ni
acha.
we. Haya.
Wacha kudisrespect na ni auntie.
Hiyo acha tuachane na hiyo maneno sasa. Acha tu hapo.
Yeah, okay. Then kuna Factor 14 alikuwa ananiuliza, "Mwaf, check on Nvidia Shield." Nvidia Shield yangu iliamka tu siku moja ikakufa. And that's why an Apple TV is the best streaming device. Kuna Apple TV bro alinipatiaga. Yeah, nakumbuka. Ile bro alikama kaniachia na sikuwa najua what the fuck it was.
Yeah, ile ni 20 what?
Remember? I didn't know. So bro wangu by that time he was a tech nerd kunishinda.
Was it 20 what? 2020, 20, 2011, I think.
11, I think. 2012. Do you know it's still alive?
2012. Yeah?
That Apple TV is still alive. It's just that its highest resolution was 720p.
Ah.
I stopped fucking with it.
Oh, okay.
My next Apple TV ilikuwa ya 1080, nilipatia sister in law.
Okay.
Yes. And then saizi niko na Apple TV mbili za 4K and they are still all alive. Apple TV is the shit. I won't even lie to you.
Yeah. Kwanza yenye ilikuwa hapa.
Kuharibika.
Natafuta ya Olympics nikakosa.
Apple waga. Oh, na ni kuiteremsha. Apple ni vile unajua wasi waga na that negative attitude towards it. There's a reason why once people go Apple they never go back. Angalia hata saizi, si tumiaga phone, mnafurahia picha. Saizi tumetumia Sony camera, mmekuwa mkilia all along. Ache.
Mbona nilienda Apple na nikarudi Android bana.
When juu nini ukiwa kwanza ati watu kaa sisi juma content creator na vitu kaa hizo.
Mi
Yeah.
Once you go Apple haurudi.
for me phone ni camera for us.
Yeah.
Anyway, na camera ya 15 it's oh, as in
Ah, okay. Haya.
Then kuna Roman Official anasema, Those About to Die was too good.
yeah.
Any new recommendations? Yes, Lupita Nyong'o. Damn, hii movie mpya. Quiet Day, Day One. That girl outdid herself. Shit.
Lupita yuko kwa Quiet Day.
Ah.
Quiet Day, Day One. Now sasa wanakuonyesha what happened the first day.
Kwanza. Yeah.
So she's a cancer patient. She's a cancer patient na anatembea na kapaka.
Yeah.
Alafu unajua who need noise. John nilikuwa na scream kwa TV, "Ua paka, ua paka." Like hiyo movie ni huyo dem ameji outdo. What?
Haya, weekend sasa iko sawa.
Alafu the end
Sasa mimi ndajieka hapo sasa.
alafu hiyo movie na HDR. Ah shit, man. Damn.
Bas.
Hiyo ni nini? Naweza kuadvise wapi? Roger.
Ndaingia pale Best Buy niseme hebu niekeeni nini niangalie hapa.
Yeah. Yeah, nunua hiyo. Ukinunua TV kwanza, nimewatch movies mbili. Hata hey, Maina uko wapi jo? Maina I think ashachukua stand up. Maina unajua ndio msee alifanya nikawatch Furiosa. Maina na Brian Joma.
Mad Max.
Na Otieno Joma. Si walifanya nikawatch hiyo nini. So I watched it on pale, si ndio?
Yeah.
And I really loved the sound. I watched it at home. I really loved the picture. OLED Buddha jo. Hiyo movie inakaa poa. Hiyo movie inakaa poa sana. Like shit. Like damn.
Oh,
Inakaa poa sana. But at least naona na build nyinyi ma OLED disciples mko hapa.
Hizi vitu zinatoka wapi? Yeah.
So nafaa kuwa nabeba memo zenyu napelekea kina Samsung Kenya nawaambia I'm the guy.